Hello, habari, hii ni The Car Lovers TZ. Sasa tuzungumze kidogo. Kwa mfano, unaomba ushauri ununue gari na unataka mtu akusaidie akupendekezee kampuni ambayo inaweza ikawa kampuni nzuri. Sasa sikia, ukisikia mtu anakwambia nunua kampuni ambalo linaitwa Vimba Wewe, anamaanisha VW. Na ukisikia mtu anakwambia nunua Baba Mama na Watoto, anamaanisha ununue BMW. Lakini pia ukisikia mtu anakwambia fanya mpango pete nne, anamaanisha ununue Audi. So leo nataka tuzungumze kuhusu moja kati ya gari ambayo imetengenezwa na BMW na yes, sio hii niliyokalia hapa, lakini ni ile iko upande huu wangu wa kulia. Twende wote pamoja tukizungumzia gari hii, na je, ni gari gani? Catch me now. Nataka tuzungumze kuhusu BMW Bima Baba Mama na Watoto X3 au X3 ambayo code name kutoka kiwandani inaitwa F25 au F25. Hii ni toleo la pili la BMW X3 ikiwa ni SUV ya pili baada ya BMW X5 kutoka BMW. Kwa hiyo hii BMW X3 imepata experience nzuri sana kutoka kwenye BMW X5. Tukizungumzia toleo la kwanza ambalo liliingia 2003 rasmi mpaka 2010, ni toleo ambalo liliuza sana na ilikuwa ni gari nzuri na yes, BMW walijitahidi kuhakikisha wanaingiza gari ambayo iliweza kucompete na makampuni mengine kama Audi, Mercedes Benz, ambapo kwenye Mercedes Benz tunazungumzia kwa wakati huo ilikuwa ni GLK ambayo sasa hivi 2016 wakabadilisha inaitwa GLC, lakini Audi ni Audi Q5. So kwenye toleo hilo la kwanza limeenda mpaka 2010, tukaingia kwenye toleo la pili ambalo limeingia 2011 mpaka 2013, na ninavyozungumza sasa hivi tuna toleo la tatu ambalo limeingia kuanzia 2017 na kuendelea. Leo tuzungumze kuhusu hii gari ambayo niko nayo hapa. Vitu kadhaa ambavyo tutaenda kuviangalia kwenye hii gari, tuangalie muonekano wake ukoje, je, unakushawishi kununua? Lakini pia tuangalie engine na gearbox vilivyoko ndani ya hii gari. Je, ni vizuri? Aliyenunua hii gari, je, ameweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi au amepoteza? Lakini je, ni injini zipi zingine ambazo zinakuja kwenye BMW X5 F25 toleo hili la pili? Lakini tukiachana na hii iliyoko hapa, mimi binafsi kama expert ninashauri ununue injini ipi na yenye gearbox ipi. Lakini pia take in mind kwamba gearbox iliyoko hapa, lakini pia kabla tujaendelea, unatakiwa ujue kwamba kuna kitu ambacho Audi, BMW alafu ukienda Land Rover wana share. Ukienda Audi Q5 utaikuta, ukija kwenye BMW utaikuta. Ni nini hicho pia ambacho wana share? Twende pamoja kwenye hii review. Yes. Kama kawaida, kitu cha kwanza ni muonekano. Muonekano ndo kila kitu. Then hii kwanza ndo funguo wake, nafikiri unauona vizuri, umekaa vizuri, ni mkubwa, unavutia. Unajua muda mwingine mtu akiona ufunguo inabidi ajue aina ya gari ulionayo ni nzuri kiasi gani. Kwa ufunguo ni mkubwa, ni mzuri pia, na una features kama tatu. Una feature ya kuunlock, kulock, lakini na kufungua boot. Lakini kwenye kuunlock na kulock pia unaweza ukashusha vioo na kupandisha vioo, nita demonstrate. Lakini pia unaweza kukunja side mirror na kukunjua side mirror. Muonekano ni kitu muhimu sana. Muonekano wa mbele kwenye hii gari BMW kwenye toleo la pili wameitendea haki vilivyo. Cha kwanza ambacho utaanza kuona ni grill. Hii grill kwenye BMW X3 ni kubwa na inaitwa kidney shape grill.
Na wakati inaingia 2011, hii nilionayo hapa ni 2013. Wakati inaingia 2011 ilikuwa na grill ya kawaida ambayo ilikuwa ni ya silver. Utaona, lakini kuanzia 2013, 14, sana sana 14 ndio utaona imekuja na hii grill ambayo ni nyeusi, lakini pia wameidesign vizuri zaidi. Na kwenye hiyo facelift ambayo wanaita Life Cycle Impulse, ndipo wamefanya makubwa sana kwenye facelift. Kwa kitu cha kwanza ni muonekano ambao utakiona hapa, lakini ukizungumzia hizi plastiki tatu hizi ambazo ni nembo au alama ya M Performance ameziongeza tu. BMW X3 hawajaweka M Performance. Kwenye toleo la kwanza hakuna M Performance, lakini pia hata kwenye toleo la pili hakuna M Performance. Ile utakachokipata ni kwamba wamekupa zile features na package ambazo zinahusika na issue ya M Performance, na hizo package zinaweza zikafiti kwenye X3 F25 yoyote ile. Ehe. Kwa utakutana na parts kama hizi ambazo unaziongezea hapo red, dark blue na hii ndo blue yenyewe nafikiri. Watu wa rangi mnaweza mkatusaidia zaidi hapo. Lakini pia kitu kingine ambacho utakikuta ndo hii hapa grill, ni part ya M Performance pia ipo, lakini utakutana na steering wheel, utakutana na sport steering wheel kwenye M Performance kama package, kama utataka pia kuibadilisha. Lakini kitu kingine ambacho kipo kwenye package ya M Performance utakutana na M rims, ambayo nafikiri ni inchi 20 utaipata hapo, lakini utakutana na interior design ambayo imenogeshwa vizuri zaidi, kuna leather seats, lakini pia console ambayo iko vizuri zaidi, lakini pia utakutana na option tofauti tofauti ambazo zipo kwenye M Performance. Kwa ni moja kati ya parts ambazo utazikuta, japo hakuna engine ambayo ni special kwa ajili ya M Performance kwenye X3 F25. So ukiachana na grill, unaweza ukaangalia taa ambazo wamezidesign kwenye X3 ni oval shape au circular shape, ambazo pia ukija 2014 wameziboresha zaidi, lakini zinakuja na LED ambayo LED headlights zinakuja kama option, sio kila gari utakutana nayo X3 ambayo inakuja na LED. Then kitu kingine ambacho utakikuta kwenye muonekano wa mbele ni fog lights zipo, ziko karibu tu na taa, tumeshazoea zingine zinakuaga chini kabisa. Huku chini utakutana na sensor. Sensor ziko nne kuonyesha kwamba ni hizi gari zina usalama mkubwa kiasi gani. Kwa wamekuwekea sensor nne. Kuna sensor upande wa kulia ziko mbili, hii na hii, na kule pia ziko mbili. Then muonekano, kitu kingine ambacho kinaongeza muonekano kwa hapa mbele ni namna ambavyo bumper la mbele limekuwa designed. Wamedesigned kwa kiwango ambacho wamekuwekea air inlet, na hapa wamekuwekea uwazi kwamba uwazi wa hapo juu hautoshi, lakini wanaweza wamekuongezea na hapa chini. Lakini pia hii plastiki nyeusi ambayo imezunguka gari zima utaiona pia na pembeni, ambayo inaongeza muonekano wa gari, lakini pia kitu cha pili inasaidia kupunguza kuchubua kwa rangi ya gari pia, hizi plastiki nyeusi. Kwa huu ndio muonekano wa hapa mbele, lakini ukija kwenye bonnet hapa juu, bonnet pia limedesigniwa vizuri kwa ajili ya kuongeza muonekano gari ikiwa inakuja, hata ikipaki ukiona mahali unaona inavutia. Wamekuwekea bonnet upande wa pembeni ni kama kuna mwinuko, lakini pia kuna mstari na hapa chini kuna mstari na kule kama kawaida. Kwa hiyo hapa katikati pia ukipaangalia ni kama pamekuwa curved. Unaweza ukamwaga maji au kunaweza kuwa kuna mtu hapo na maisha yanaendelea. Kwenye bonnet hapo nazungumzia, unaweza ukamwaga maji hapo kuna mto. Yes. Lakini si tu kwamba huu ni urembo, hii ni kwa ajili ya aerodynamic features, kwamba wanasaidia kutengeneza uwezo wa gari kuwa na stability nzuri ikiwa barabarani kwa sababu ya ule ukinzani wa upepo ambao inakutana nayo ukiwa kwenye spidi. Kwa Si tu kwamba ni kwa ajili ya kukupa muonekano mzuri, lakini yes, inakuongezea faida kwenye stability control. So huu ndo muonekano wa mbele wa X3 F25. Hebu tuangalie muonekano wa pembeni. So baada ya kuangalia muonekano wa mbele, tuangalie na muonekano wa pembeni, kwa sababu ukiona gari inakuja mbele utaiangalia inavyokupita, alafu utaiangalia inavyojongea. Kwa hebu tuangalie ikiwa inakupita utakuwa unaona kitu gani? Kitu cha kwanza utakachokiona ni side mirror. Side mirror ni kubwa sana, kubwa kubwa, na kuanzia 2014 wamekuwekea indicator, zimekuwa integrated kwenye hizi side mirror. Lakini kitu cha pili ambacho utakiona pembeni ni muundo tu, namna ambavyo designer alikuwa makini kutuwekea mstari wake ambao unapita kuanzia kwenye taa ya nyuma kuja kwenye vitasa mpaka chini kidogo ya hii side indicator. Kwa huu mstari pia umekuwa curved kwa ajili ya aerodynamic feature kama kawaida, alafu pia hata hapa chini ni kama pameingia kidogo kuja kwenye starboard. So zote hizi pia ni feature ambazo zinasaidia kwa ajili ya stability ya gari inapokuwa barabarani. Kwa sio kwamba wameweka kwa bahati mbaya. Anyway, so pembeni pia utaona haya maandishi yameandikwa X Drive 20 i. Sasa haya maandishi yanamaanisha kitu kikubwa sana, yaani yanaeleza kuhusu injini iliyoko kwenye hii gari na uwezo wake na nguvu zake. Sawa. Kwa hiyo usije ukafikiri ni urembo, japo kuna wengine wanaweza wakaandika wakanunua haya maandishi afu wakayabandika, ila kilichoko ndani sicho ambacho kilichoko nje kwenye hayo maandishi. Na hapo inatakiwa uwe makini sana, kwa sababu unaweza kununua ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Kwa tutazungumzia hayo maandishi tutakapofika kwenye engine. Lakini kitu kingine ambacho utakiona pia ni rim. Hakuna mtu ambaye anatulia akinunua gari afu rim zikiwa za kawaida, ni watu wachache sana. Mwingine akinunua wale wazee wa Premium hizi ya ST Vitz, rim zinakuja zile zina viringo viringo zina vitobo, utafikiri nzi walikuwa wanapita pita. Anyway, yeah, lakini tuseme tu kweli, watu wanatafuta zile cover zile ambazo zinaziba zile rim, alafu si tunaona zile cover kana kwamba ndo rim zake, lakini kiuhalisia kila mtu anapenda vitu vizuri. Ukija kwenye BMW, BMW wanajitahidi sana kuhakikisha wanakupa rim nzuri special kutoka kiwandani, ambazo kwa maana hiyo sio udongo. Sasa kaona rim zake ni silver, lakini pia zina muonekano mzuri, yani hizi spoke namna alivyozipinda pinda, yani ukiwa unaigusa inaenda inashuka, inaenda inashuka, yani hizo ni spoke tu ambazo zipo kwenye rim. Yani mtu anapoteza tu muda wake miaka 3 anafikiria sport rim ambayo itaifunga kwenye F25 iwe ya namna gani. Kwa hiyo unaweza kukuta sport rim iliyoko hapa ni ya kipekee sana. Mara nyingi ukizungumzia BMW X3 F25, rim utakazozikuta hapa ndizo utakazozikuta pia kwenye BMW 3 Series F30, utaikuta pia kwenye BMW 1 Series F20, lakini pia hata ukienda kwenye 5 Series F10 utakuta ni rimu hizo hizo, na walifanya hivyo hivyo pia hata kwenye matoleo yaliyopita rimu zake zilikuwa zinafanana. Kwa mfano nikikuonyesha hii BMW 3 Series, rimu ya hii BMW 3 Series ilivyokuwa na muonekano mzuri.
Unaona
Kwa hiyo bado wanajitahidi kuhakikisha wanatunza sana kwenye eneo la rim ambazo zinakuja pamoja na gari, ili gari ikifika. Hebu tuendelee na X3, ili gari ikifika usihangaike kwenda Lumumba. Gari inakuja na kila kitu complete. Kazi yako wewe ni kukanyaga mwendo kwenda Singida, kwenda Arusha, kwenda sijui Kigoma, wapi Kagera. Kameramani wangu anasema Kagera, Kagera ndo kwao, sijui kwenda Kahama. Anyway, ni miendo, huhitaji kuspend extra money kwa ajili ya sport rim, kwa ajili ya nini. Hizo hizo utakuwa na kitu kama BMW kama hii, rafiki yangu, unaanza kuhangaika na rim. Anyway, huu ni muonekano wa sasa.
Kabla hatujatoka kwenye muonekano wa hapa pembeni, nimalizane kabisa na hapa ndani kwenye suspension. Cha kwanza, BMW ni wazee wa handling. Kwa hiyo wanakuwa makini sana kwenye suspension. Mbele unapata double wishbone suspension, nafikiri na nyuma. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho utakutana nacho kwenye X3 F25, zinakuja na shock up za umeme. Shock up za umeme ni bei kidogo, lakini kama utashindwa kwa afford shock up za umeme, unaweza ukaweka za kawaida na tuka cancel mfumo wa umeme na maisha yakaendelea kama kawaida, kwa sababu shock up za umeme zinauzwa nafikiri kama milioni 3, wengine wanaanzia, wengine milioni 4, zote mbili, mbele tu bado nyuma. Kwa hiyo pia tunaweza ka cancel hiyo yote ni kwa ajili ya handling, yaani wanajitahidi BMW kuhakikisha wanauza hicho kitu. Lakini kitu cha pili, ukiachana na suspension part, brake system inakuja na brake calipers mbele na nyuma, kwa hiyo inakuja na brake pads, diski mbele na nyuma, na zote zinakuja na sensor, zinakuja na sensor kwa ajili ya brake zikiwa zimeisha, gari yenyewe inakwambia kwamba brake pad wear. Kwa ukiona brake pad wear, maana yake brake pad zimeshaisha nyama yake, kwa inabidi uzibadilishe. Hiyo ni kitu muhimu sana, inasaidia pia. Lakini kwenye mfumo mzima wa brake system kuna kitu kimoja ambacho huwa inaletaga shida sana. So kwenye mfumo mzima wa brake system kuna changamoto huwa mara nyingi inatokea. Muda mwingine inakuwa kwa sababu ya sensor, ABS sensor ikizingua moja tu, unaweza ukajikuta unahangaika, unahamisha, unabadilisha sensor ya kushoto, fault inahamia kulia, unahamisha sensor ya kulia, unabadilisha sensor ya kulia, fault inahamia nyuma. Muda mwingine inatokeaga vitu kama hivyo, unajikuta unahangaika hiki na kile, hiki na kile, na muda mwingine kwenye brake system hii gari ikianza kuleta shida, unakuta inawasha taa zote za brake system, ABS, parking brake, utakutana nayo taa za traction zinawaka, na muda mwingine ukiwa unaendesha unakuta gari inajishika brake yenyewe, eh. Kwa hiyo kuna vitu vingi na kuna scenario nyingi zinatokeaga katika hayo mazingira. Kwa muda mwingine inawezekana ni kweli ilikuwa ni sensor, lakini muda mwingine inawezekana ni kwa sababu brake pad zimeisha. Lakini muda mwingine inawezekana kwa sababu mafuta ya brake yameisha, brake fluid imeisha. Lakini muda mwingine inawezekana ni wheel hub imeshachoka pia, kwa sensor zinashindwa kusoma inavyotakiwa. Kwa ukikutana na changamoto ya brake system kwenye hii gari zinawaka taa za ABS na nini, inahitaji kuwa makini sana kutroubleshoot, kufuatilia one by one. Otherwise unaweza ukajikuta unabadilisha vitu vingi sana, lakini tatizo linakuwa pale pale. Anyway, kuna wenzetu ambao wana gereji kubwa, ukiwapelekea gari ikiwa na shida kama hiyo, wanapiga chini mfumo mzima wa brake system, brake pad chini, disc rotor atakwambia badilisha, sijui wheel hub anakwambia badilisha, yani unabadilisha mfumo mzima, una spend labda unashangaa una spend milioni 5, lakini kwa shida ambayo ilikuwa ya labda 300,000 au ya 500,000. So we differ. If you have money, go. If you don't have much money, you need experts ambao wanaweza kukusaidia zaidi. Shout out. Huu ndio upande wa huku, nimemalizana pia na suspension, na pengine nilikuwa sijamaliza tairi ambayo inakuja hapa size yake ni 18, lakini pia utakutana na zingine zina 19. 18, kuanzia 18 kwenda juu ndo size kubwa kwa ajili ya SUV kama hii ambayo ni mid size luxury SUV. Kwa hiyo ni size kubwa ambayo inafaa hata ukiwa off road inaweza ikafanya vizuri sana. So baada ya hapo tumalizane na nyuma. Tukishamalizana na nyuma, tutakuja kwenye maeneo muhimu, kwenye engine, gearbox, then ndani. Sasa muonekano wa nyuma pia ni muhimu sana. Kuna watu ambao wananunua magari kwa sababu ya muonekano, nishasema hicho kitu. Kwa hiyo tunapokuja kwenye issue ya muonekano, hata BMW wanalizingatia hilo. Ndio maana BMW cars are so pretty and cutie like my wife.
Watu watamtafuta mke wangu ajue ni mzuri kiasi gani. Yes, my wife is beautiful. Tuendelee. So muonekano, cha kwanza ukiangalia BMW huku nyuma na hii mpaka muonekano huu unaupata mpaka 2014 hapo. Ukiangalia huku nyuma ni gari gani inakuja kutoka UK? Ni gari gani? Gari gani? The brand from UK unakutana na Discovery 5. Discovery 5 ina muonekano huu nyuma. Sijui imekaaje, ina shape fulani hivi. Sijui yani, ila ni shape fulani hivi BMW X3. Sasa sijui Discovery 5 ndo waliiga hapa. Land Rover inabidi tuwatafute Jaguar Land Rover. Muonekano wa nyuma ni wa kipekee sana. Unaweza ukaona wameamua kukuwekea bumper ambalo hii plastic ambayo tuitegemea iwe chini imekuja kuwa katikati, imetenganisha bumper. Kwa plastic hii nyeusi imeitenganisha bumper kwa upande huku nyuma, ambayo imeonyesha inaleta pia muonekano mzuri sana. Na nafikiri hata mbele pia plastiki hii imetenganisha lile bumper, sehemu ya chini na sehemu ya juu. Then hapa chini kuna design fulani hivi ambayo ni ya kiunyama sana. Then unakutana na tail exhaust iko hapa, ambayo pia mtu akiangalia gari inapoondoka anaangalia sana pia na hii tail light na ni tail exhaust ambayo ina muonekano mzuri na ni kubwa, na utaikuta kwenye hii engine ambayo utaizungumzia. Lakini kitu kingine ambacho utakiona namna ambavyo BMW logo kwenye hii X3 ilivyo designiwa. Huku ndani imezama, huku juu imezama, chini imeacha bodi kwa nje. Sawa? So it's something good, inavutia. Lakini hapa ukiangalia kwenye buti hapa pametoka kwa nje, halafu ndio tunakutana na kioo chetu cha nyuma. Then hapa kuna spoiler ambayo spoiler pia imekuwa integrated moja kwa moja kwenye buti, na kuna taa ya breki, lakini pia kuna taa za nyuma hapa, kuna taa ya kwenye bodi, kuna taa ya kwenye buti, lakini pia kuna taa ya kwenye bodi. And kitu kingine sema tu kwa sababu hii buti kidogo ina shida, ila tunatakiwa yes, inatakiwa hiyo inafunguka. Ila mota yake hii imeshapata shida. Baada ya hapo unakutana na buti. Tukimalizana moja kwa moja na buti, buti ni kubwa, buti ni kubwa sana. Mimi nafikiri hapa sasa nikalala kabisa. Hapa nalala hapa kwa sababu hii gari sasa ndako kuniambia kwamba hii gari wanaweza akatumia kuteka watu. Wanaweka hapa, mnakaa wangapi hapa? Mimi hapa naassume kwa mfano hii gari ikinizimikia polini, sawa, Mikumi, siwezi kunani kulala mbele, nitalala huku nyuma kwenye buti. Nafunga buti langu, si nafungua kwa remote, shida iko wapi? Kwa hiyo nafunga buti langu nalala vizuri, usingizi mnono. Na utaota tu ndoto the car of TZ. Guys, tununue magari, sema magari. Kuna magari of course, kuna yule jamaa anasemaga vibakuli, lakini vibakuli sio neno zuri. Buti ni kubwa sana. Unaweza ukaweka mabegi yako hata manne hapa yanakaa vizuri, haya mabegi makubwa manne yanakaa vizuri. Na hii ni gari ya familia, ina siti tano, ambayo ukishazungumzia familia maana yake kwenye safari unahitaji mabegi, unahitaji kwa mfano ukienda kama kwetu kule Mbeya utabebeshwa ndizi, utabebeshwa karanga, utabebeshwa miwa, vitu vingi. Kwa hiyo hakikisha unaenda na gari ambayo ina buti la kutosha. Space ya kwenye buti ni kubwa sana kama hii. Kwa pia hapa chini kuna makorokoro, unaweza ukaweka vitu vyako unavyotaka kuvistore. Kwa mfano hapa naona kuna coil ambayo kuzibadilisha, naona kuna mtungi hapa wa fire na vitu vingine, lakini BMW wameweka betri huku nyuma.
Usisahau hicho kitu. Sasa kuna wale mafundi, hii gari ukienda nayo huko wapi huko, alafu bahati mbaya gari ikawa imezimika, alafu unataka watu wa kuboost, wanaanza kutafuta sehemu ya kuboostia. Then mbele pia pale kuna sehemu ya kuboostia, lakini ukiambiwa kufungia betri watahangaika sana, kwa sababu unakuta mtu anakuja anafunua mbele, haoni betri ilipo. Anyway, what's up? Hii ndo muonekano wa nyuma na boot space ya kutosha. Tukazungumzie kuhusu engine na gearbox. Hebu nifuate. Sasa tuzungumzie kuhusu engine na gearbox. Nilikwambia kitu gani? Anyway, nataka ku unlock gari. Sawa? Hebu tuzungumze kuhusu hii feature. Ni muhimu sana. Nataka ku unlock gari. Kwa hiyo side mirror zimejikunja, vioo viko juu. Watu wa Dar tunakumbana na joto sana kiasi kwamba huwezi kutoka tu ofisini alafu hapo hapo ukapitiliza kwenye gari na ukawasha gari na nini na kuondoka. Mara nyingi utakuta kama ulipaki gari kwenye jua, joto linakuwa kubwa sana kwenye gari. Kwa hiyo ukifika hutaingia moja kwa moja kwenye gari. Unachokifanya unapotaka kutoka ofisini, ukiwa ofisini, kama ofisi iko karibu na gari unapopaki, utaunlock gari yako. Ukiunlock gari yako, side mirror zinafunguka. Then kwa sababu kuna joto kubwa sana ndani, utakachokifanya utashikilia unlock button alafu utashusha vioo. Kwa vioo vikishashuka, utadelay kama dakika 5 ili hewa ikae vizuri ndani. Baada ya hapo ndipo utaingia kwenye gari yako. Kwa baada ya hapo naweza nikapanda kwenye gari, lakini mimi ngoja nifungue bonnet kwanza, alafu tuzungumze kilichoko hapo mbele. So hebu tutulie kwanza hapa kidogo, tutulie kwa sekunde hata 5, kwa sababu hili ni eneo muhimu sana la kulifanyia maamuzi. Unapotaka kununua gari lazima ufanye maamuzi sahihi kwenye engine na gearbox unayotakiwa kuipata kwenye hiyo gari unayonunua. Kwa hiyo let's pause for 5 seconds for this part because it's very important than any part in this car. Then tuendelee, sekunde 5 zimeshaisha. Sasa BMW X3 F25 kuanzia 2011 walikuja na injini nyingi sana leo, lakini nataka nizungumzie sana kuhusu injini za petroli. Injini ya kwanza ambayo walikuja nayo 2011 ilikuwa ni injini ya silinda 4 N20 B20, na kwenye toleo hili ina code name ya mwisho ambayo ni O0. Kwa hiyo unapohitaji unasema ni N20 B20 O0. Sasa hii injini inakuja na CC 1997. Kwa mara ya kwanza kabisa ilionekana kwenye BMW 3 Series F30 ambayo nayo imeingia 2011. Kwa hiyo hii ni injini ngeni kwenye lineup za BMW toka 2011. Nyuma tulikuwa na injini ambayo ni maarufu sana ni N46, ambayo pia N46 ilikuwepo kwenye BMW X3 ya toleo la kwanza, ambayo ndio ilikuwa injini ndogo pekee kwenye line up ya BMW X3 kwenye toleo la kwanza. Kwa kwenye toleo la pili wakajitahidi kuleta na hiyo N20 B20 ambayo hii nimekwambia na CC 1997, lakini inakuja katika version kama tatu hivi. Utakutana na N20 B20 ambayo inavuta matairi mawili, na pia kwa mara ya kwanza kabisa BMW wanatuwekea two wheel drive kwenye X3 ambayo tunajua hizi ni 4x4 kwa BMW, lakini kwa mara ya kwanza wametuwekea two wheel drive ambayo inaitwa S Drive 20i. Kwa ukiona S Drive 20i manake na engine ya N20 ambayo sasa na CC 1997. Na pia sambamba na hiyo wakatupa tena ambayo inavuta matairi manne ambayo ni X Drive 20i ambayo CC ni hiyo 1997 au lita 2.0. Sasa X-Drive 20i au X-Drive 20i ndiyo tunayoizungumzia hapa, na ndiyo yale maandishi ambayo nilikuwa nakwambia upande ule wa kushoto kwamba ukiona maandishi yameandikwa X-Drive 20i inamaanisha ni engine ya petroli, na hiyo engine iliyoko hapo kwenye X3 ni N20 B20, na pia inazungumza kuhusu nguvu. Injini hii iliyoko hapa ambayo ipo kwenye hii model ambayo ni X-Drive 20i inakupa ambayo utaipata kuanzia 2011 mpaka 2017. S-Drive hazipo nyingi sana, ni chache mno ambazo ziliingia 2012. Kwa hiyo tuachane nayo hiyo. Kwa hii injini ambayo iliingia 2011 mpaka 2017 inakuja na twin power. Utaona hapa wamekuandikia twin power turbo. Twin power turbo just ni turbo moja tu, isipokuwa kuna kitu wamekifanyia advancement. Kumbuka changamoto kubwa ya turbo toka imeanza kuingia ilikuwa ni kitu kinachoitwa turbo lag, kwamba ili upate nguvu kutoka kwenye turbo ilikuwa lazima gari iweze kuwa imeishachanganya. Kwa hiyo ikiwa kwenye spidi ndogo 60 kushuka chini, turbo nakuta haifanyi kazi inavyotakiwa. Lakini ukianza kutoka kwenye 60 kwenda juu, turbo nyingi ndo zinakuwa zinafunguka. Kwa maana hiyo turbo nyingi zinafanya kazi vizuri sana ukiwa safari ndefu kwa nyuma, sawa. Lakini sasa hivi teknolojia kwa sababu zimekuwa zinabadilika kila siku, wakaona wanafanyaje kuepukana na hiyo changamoto kwamba kama mtu ana gari ya turbo, basi hata akiwa kwenye spidi ndogo aweze kupata nguvu kutoka kwenye turbo. Wakaamua kuleta kitu ambacho kinaitwa twin scroll turbo. Twin scroll turbo ni sawa tu na mtu aliyeandika twin power turbo kama walivyoandika hapa. Manake wameweka matundu mawili ya inlet kwenye turbo ambayo yanaingiza hewa. Kwa kuna tundu moja ambalo linaingiza hewa gari ikiwa kwenye spidi ndogo, lakini kuna tundu lingine ambalo linaingiza hewa gari ikiwa kwenye spidi kubwa. Kwa hii imeweza kufanya compensation kwamba mtu akiwa kwenye spidi ndogo na yule aliye kwenye hata akiwa kwenye spidi kubwa bado anaweza akapata nguvu kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye turbo. Hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana, na hata ukimwambia mtu ninaendesha gari ambayo ni ya kisasa, hiyo ina maana yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tukipata hapa. Kwa hii N20 nilionayo hapa ambayo iko kwenye hii model ambayo ni X Drive 20i inakupa horsepower 181, ambayo horsepower 181 ni horsepower kubwa sana, hasa kwa gari ya Ulaya ni horsepower kubwa sana. Lakini pia ukienda kwenye torque inakupa 270 newton meter of torque, ambayo 270 pia ni torque kubwa sana. Kwa hiyo gari inaweza ika maintain kuwa na nguvu muda mwingi, hata ukiwa unapandisha milima, ukiwa una overtake muda mwingi unakuta gari inakuwa kwenye power inayotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya torque ni kubwa sana, 270. Na kumbuka hii ni petroli na ni silinda 4. Sasa hiyo nguvu inatosheleza kabisa kwa hii gari na kwa wale ambao hawapendi kukimbia sana pia, japo wana gari ya Ulaya inakimbia, lakini hawapendi kukimbia. Kwa hiyo ndio injini iliyoko hapa, na injini hii pia kutoka 0 mpaka 100 kilomita per hour inatumia sekunde 8.5, ambayo sekunde 8.5 maana yake inachanganya haraka ukilinganisha na X3 N46. Kwa hii badala ya kulingana na N46 silinda 4, hii inakuja kulingana na N52, ambayo utaona pia injini nyingine ambayo imekuja kuibadili N52. Lakini tumalizane na injini hii iliyoko hapa. Kutoka 0 mpaka 100 inatumia sekunde 8.5, lakini pia top speed ya hii ni 210 kilomita per hour. Kwa kwenye dashboard utaona 260, lakini top speed yake maximum imekuwa limited kwenye 210, ndio unaweza ukaenda nayo hapo. Lakini fuel consumption ya hii engine ni nzuri sana. Fuel consumption inakupa kuanzia 13 kilomita per lita. 13 kilomita per lita kwa SUV ambayo tumeshazizoea SUV zetu nyingi za Japan, sijui Toyota, Harrier, RAV4, hata Subaru, Subaru Forester nyingi, Mitsubishi Outlander nyingi unakuta zinakupa 9, 10, 9, zingine hadi 8, silinda 4 hizo hizo. Lakini hii ni SUV inakupa kuanzia 13 mpaka inaweza ikakupa mpaka 14 inaweza ikakupa ukiwa safari ndefu, ambayo ni consumption nzuri sana. Lakini siri ya hii consumption iko wapi? Siri ya hii consumption, cha kwanza ipo kwenye turbo, cha pili kikubwa zaidi ipo kwenye gearbox. Gearbox ya hii gari inakuja na gia 8, na hapa ndipo ambapo Audi na BMW na Land Rover wana share. Gearbox hii inaitwa ZF 8 HP, inatengenezwa na kampuni la ZF ambayo ni kampuni kubwa sana na linatengeneza gearbox kwa ajili ya makampuni mengine mengi. Kwa hiyo pia BMW ndio wateja wao wakubwa sana wa ZF gearbox. Kwa hapa ndipo ambapo Audi Q5 na hata ukienda Audi Q7, ukienda kwenye Land Rover Discovery 4 utakutana na gearbox hii ambayo iko hapa. Hapa ndipo ambapo wanakuja kushare. Sasa siri kubwa ya consumption hiyo pia kwamba cha kwanza ni engine imeboreshwa vizuri zaidi, lakini pia kitu cha pili ni hiyo gearbox. Gearbox ina gia 8. Gearbox ikiwa na gia nyingi, maana yake inasaidia sana kwenye uraji wa mafuta kuwa mzuri zaidi, kwa sababu gari inakuwa inatembelea gia ndogo muda mrefu kuliko kwenye gia kubwa. Sasa kuna swali ambao unaweza ukajiuliza, inakuwaje kwa mjini gia 8 unaweza ukazitumia zote? Jibu ni ndio. Hata ukiwa mjini gia 8 zinaweza zikatumika. Kuna kitu ambacho wamekifanya kwenye design ya gearbox hawa jamaa ambao wanaitwa ZF, sio kitu kidogo. Wame design hii gearbox kiasi cha kwamba kama ulikuwa umeendesha spidi na ikaenda paka kwenye gia kubwa, labda gia namba 8, kama utatakiwa kusimama ghafla, haita jerk wala haitaonyesha kusita sita au kama inaonyesha gari ina miss hivi. No, wametengeneza management nzuri kwenye gearbox kiasi cha kwamba gari inaweza ikatoka gia namba 8 ikaja moja kwa moja mpaka kwenye gia namba 2, ambacho hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunategemea kiwe ni kigumu, kwamba unaweza ukajikuta umeendesha gari imeenda mpaka kwenye gia namba 8 alafu ghafla umekutana na mataa inabidi usimame. Gari inakuwa na uwezo yenyewe ya kustep down kutoka kwenye gia namba 8 mpaka kwenye gia namba 2. Sasa hii ndo maana ya gari ya kisasa. Hicho ndo kitu kikubwa. Lakini kitu cha pili ambacho wamekifanya kwenye hii gearbox ni gear ratio. Wamejitahidi kuhakikisha wameipa ratio nzuri ya gear inapokuwa ina shift. Kwa hiyo ina shift smoothly vizuri kabisa pasipokuwa na changamoto yoyote ambayo unaweza ukaipata pia kwenye labda kwenye zile gearbox kwa mfano za DSG. DSG gearbox gear 7, lakini kuna kuwaga na challenge kidogo ya kushift gear. Kwa mfano kama ulienda kwenye gear namba 7 moja kwa moja, ukitaka kushuka ghafla unakuta kama gari inakuwa ina sita sita, lakini hapa hutakutana na hicho kitu kwa sababu wamehakikisha gear ratio ya gearbox hii iko vizuri. Kwa hiyo vitu vyote ndivyo vinaifanya pia fuel consumption iwe nzuri kwenye hii gari. Lakini kitu kingine kwenye injini hii pia wameipa system ambayo imekuwa system ya kisasa kwa sasa, inaitwa start and stop technology. Kwa BMW wao wanaita hivyo start and stop technology, ambao kwenye Mazda wao wanaita i-stop. Kwa kila mtu anakuwa na jina lake kufuatana na namna ambavyo anaamua kuibrand, lakini ni kazi yake ni moja, kwamba ukiminya breki gari inazima, ukiachia breki gari yenyewe inawaka na unaendelea na safari. Sasa hii ni system ambayo inasaidia sana kwenye kupunguza ulaji wa mafuta. Pia utaikuta kwenye injini hii, na hii pia inaongeza uwezo mzuri wa ulaji wa mafuta, japo system hii hawakulimit, unaweza ukaamua usiitumie. Kwa mfano mimi muda mwingine huwa inaboa sana kwangu, mimi naona kama inaboa, kwa hiyo muda mwingine naiweka off. Kwa kuna button ndani ambayo inakupa uhuru wa kuistart, wa kuitumia au kutokuitumia. Hii ndo N20 B20 kwenye hii model ambayo ni X-Drive 20i na X drive. X inamaanisha inavuta matairi yote manne. Kingine ambacho naweza kukizungumzia hapa, tunaona design pia hapa kuna nafasi ya kutosha. Kuna changamoto kidogo kwenye 3 Series E90, hata BMW X3 toleo lililopita, hapa nafasi ni ndogo sana. Kwa kuna vitu vingi unaweza ukahangaika unapotaka kuvibadilisha kama vikizingua, lakini hapo unaweza ukabadilisha fan belt vizuri kabisa. Unaweza ukabadilisha baadhi ya pulley ambazo ziko hapa mbele, lakini wamekuwekea oil filter iko hapa juu, lakini kama haitoshi wamekuwekea oil cooler iko hapa pembeni ya oil filter. Na kwenye matoleo yaliyopita injini nyingi zilikuwa na changamoto sana ya kuchanganya oil, lakini kwenye matoleo haya ya mbele, hasa kwenye injini hii N20, kwenye changamoto ya kuchanganya oil hamna, sijaona bado. Na kama ipo basi ni kidogo sana, lakini sio changamoto kubwa. Changamoto ya injini hii ni kitu kingine kabisa. So hiyo ni inasaidia sana pia, lakini kuna complication kwa sababu kuna pipe za kuzichomoa hapa, kwa hiyo sihitaji kuchomoa, ila hata design plug coil unazifikia kwa urahisi. Na tulikuwa tumezoea mtungi wa coolant unakuwa upande wa huku kushoto, lakini sasa hivi wamehamisha upande wa kulia kule. Kitu kingine hapa wamejitahidi kidogo kuficha engine control iko hapo, japo hawajaificha sana, lakini somehow wameificha. Alafu hapa mtungi wa mafuta ya breki, na hapa kuna air cleaner. Yes. Pia feni ni moja, hawa hawana mambo mengi, feni yao ni moja tu inatosha, na ipo kwenye rejeta kwa ajili ya kucool rejeta, ili maji yanayoingia kwenye rejeta au coolant inayoingia kwenye rejeta kusiwe na challenge yoyote. Baada ya hapo tuangalie ndani kidogo na tuendeshe, tumalizie vipengele vidogo na tushauriane kitu kimoja muhimu, gari ipi itakufaa. Sasa tuangalie ndani na tuanze nyuma. Kabla hujaingia hapa, kwanza inakuja na leather seats na rangi yake hii sijui ni beige, sijui ni milk, sijui ni nini, I don't know the color, I don't know the color, lakini rangi ya hii kitambaa ni korofi sana, inahitaji uwe msafi. Kama una watoto wale ambao anaingia mara ameingia na uji, mara ameingia na nini na masizi, wale wa nyumbani wale, mara amekuja na mkaa, mama baba, hey, umerudi, mtoto amekuja na mkaa kwenye gari unaweza kupata shida. Yes, leather seats. Leather seats inaongeza value ya hii gari. Kama ulitaka ununue milioni 30, kwa sababu tu ya kuja na leather seat watakwambia milioni 35. Wabongo hawanaga jema. Yes. Kitu ambacho utakiona pia hapa ukiwa nyuma, nyuma wanapata rear AC ambao pia wanaweza ka control kwa kiwango fulani AC ya nyuma, lakini hapa kuna ka storage kidogo, nimeweka funguo inakaa. Lakini hapa chini pia wanaweza kawa na 12 volt ya kwao, kama unataka kutumia kompyuta ukiwa safari, unaweza ukawa na inverter yako unachomeka hapo, unaendelea kutumia umeme wa kwenye gari vizuri kabisa. Lakini hapa kuna nafasi ya kutosha, leg room ni nzuri, ni kubwa, inajitosheleza kwa safari ndefu, na kaa comfortable na enjoy safari ndefu. Kitu cha tatu ni armrest ambayo utaiona hapa, iko hapa armrest. Kama inabeba watu wawili nyuma, basi watatumia armrest vizuri. Lakini pia kuna cup hold iko hapa, cup hold mbili kwa ajili ya glass mbili au chupa mbili. Na bila kusahau, kama tutasema tubebe mtu wa tatu hapa, anaweza akapata shida kidogo namna ya kuweka miguu, kwa hiyo itabidi aweke pande zote huku na huku, kwa sababu hapa katikati kuna kwanza hii console kutoka mbele imekuja mpaka hapa, imechukua kinafasi fulani ambacho huwezi kuweka mguu kanyoka. Lakini kitu cha pili, pameinuka. Huu mwinuko ni kwa ajili ya tunnel, kwa sababu ina ni rear wheel, ni all wheel drive, kwa pia inabidi ivute na nyuma, kwa lazima iende tunnel kubwa, lakini pia gearbox ya hii gari ni ndefu sana, ni kubwa sana. 8 speed sio mchezo. Nafikiri kama umefuatilia posti zangu za Audi wakati nabadilisha Audi nabadilisha gearbox ya Audi A4, utaona ile gear 8 gearbox yake ni kubwa. Kwa hiyo inakula nafasi sana hapa kiasi ya kwamba kama kuna mtu atakuwa amekaa katikati anaweza kawa hayuko comfortable sana kwa safari ndefu. Otherwise inabidi awe anaibia huku kushoto na kulia, na kama ni mdada atakuwa amekaa hapa katikati, sijui hiyo safari itakuwaje. Afu wakaka wamekaa pembeni wawili, inabidi mdada akae pembeni peke yake, afu wakaka ndo mkae pembeni peke yenu, mkaka mmoja akae katikati na mwingine akae pembeni. Oh, anyway, ila yes, nafasi ipo ya kutosha, lakini itafaa sana kama watakaa watu wawili. So this is a family car. Yeah. Nabeba watu watano ndio kwa mujibu wa BMW. Lakini ukiwa hapa nyuma pia utaona kuna hii handle kwa ajili ya kujishikilia kama dereva ameanza ukorofi, lakini pia muda mwingine kama unataka tu ku relax, lakini kuna taa kwa watu wa nyuma, taa zenu ziko hapa pia kama unataka kuangalia kitu kwenye kipima joto, dada tawasha taa na maisha yanaendelea vizuri kabisa. Bila kusahau kuna sunroof ambayo imetoka mbele kutoka kwenye department ya driver mpaka nyuma. Kwa watu pia wa nyuma, BMW wamewatendea haki kwenye gari, wamewapa sunroof. Na hii sunroof pia itaongeza bei. Kama leather iliongeza mpaka kwenye 35, sunroof itaongeza mpaka kwenye 40. Sio mchezo, utafikiri na watania, lakini ndo maisha yako hivyo ya magari. Then huku nyuma ndo kuko hivyo, simple and clear. Headrest ipo ya kutosha, legroom ipo ya kutosha, na siti zimekaa kwa kudumbukia kwa namna fulani, kwa hiyo kiuno hakiwezi kuuma sana na ziko comfortable. Kumbuka stitch from the industry, kutoka kiwandani, wameunda wenyewe hii leather, wameishona vizuri, kwa hiyo pia inakufanya uwe very comfortable. Bila kusahau kwenye milango yote sasa ni imewekewa pia leather. Leather kwenye milango ipo, kuna speaker, lakini pia kuna storage ya kutosha, chupa zinakaa. Unaweza kaona hapa storage. Storage ni kubwa sana, chupa mbili zinakaa vizuri pasipo kuhangaika. Kumbuka kuna baadhi ya gari humu pembeni hamna sehemu ya kuwekea hata chupa. Ukinunua maji unahangaika sehemu ya kuweka, mara uweke chini, mara uweke wapi, lakini wenyewe hawajakunyima hicho. Bila kusahau tukiwa hapa ndani kuna vitasa vyao vya ndani, wamekuwekea silver, vinavutia sana, navutia. Na hii ni leather ambayo pia ndani yake kuna sponge, sio plastic. Then kuna haka ka trim kako hapa silver fulani kwenye hizi panel za milango, inaleta mvuto wa namna yake kama tutaunganisha pia na hiyo leather ambayo imefungwa hapo. Then baada ya hapo tuangalie mbele. Kabla sijaingia huku mbele, unapoingia tu hapa utakutana na siti yako inakwambia karibu sana. Mimi hapa ni siti ya dereva na mimi hapa nimeundwa kwa umeme. Kwa hiyo unaweza ukanisogeza mbele, unaweza ukalaza mgongo au unaweza ukaniinua mgongo wangu. Niko tayari. Lakini pia ukiona setting uliyokaa inakufanya uwe comfortable, inaniambia unaweza ukasema memory namba 1. Ukisema memory namba 1, kila utakapokuwa unaingia kwenye gari ukiminya tu namba 1, nitakuwa mimi naenda kwenye namba 1 kwenye memory yako kufuatana na jinsi ulivyo. Kwa sababu sitting position inategemea sana wewe ni mrefu kama mimi au ni mfupi kama ndugu yangu fulani anaitwa Ken, japo yeye ni mnene. Kwa hiyo kwa yeye Ken hapa inamtosha, lakini kwa mimi hapa hapanitoshi, inabidi iwe nyuma zaidi. Sawa. Baada ya hapo memory namba 2. Sawa. Kwa nikiingia tu kwenye gari nitakuwa naiambia memory, nitakuwa naminya tu namba 2 inanipa moja kwa moja. Yes, tupo ndani tayari. Hebu tuangalie ndani kukoje. Kitu cha kwanza utakachokiona ni steering. Ukikaa kwenye siti, steering iko hapa inakwambia welcome. Steering ni ina full option. Unaweza kufanya kila kitu hapa.
Unaweza ukatumia upande wa kushoto ni adaptive cruise control, unaweza uka engage, unaweza una engage kwa kuset hapa, inatokea unaiset, unaongeza speed, unapunguza speed hapa hapo, ukanyage kwenye mafuta. Lakini pia kuna modi mbalimbali pia utaweza kuzitumia hapa kwa ajili ya information za kwenye cluster, na unaweza ukatumia pia kupokea simu na kukata simu pamoja na music system kwa ajili ya kusikiliza, kuongeza sauti na kupunguza sauti. Lakini ukiwa kwenye hapa hapa steering upande wa kushoto huu kama kawaida, hapa tuna switch kwa ajili ya taa na tuna switch pia nyingine hapa ambayo ni kwa ajili ya wiper. Kumbuka gari ya Ulaya hii wanapenda sana kuweka wiper upande wa kushoto, upande wa kulia. Then pembeni hapa kuna pedal shifter. Uongo na ukweli kama ni manual, lakini tunazita ni kwa ajili ya sport, kwa sababu sport mara nyingi zinatakiwa ziwe something you feel, you change it, you decide kwamba unaamua mimi sasa hivi nibadilishe, niingie namba ngapi, niingie namba ngapi. Kwa umekuwekea pedal shifter pia, lakini ni wachache sana ambao wanazitumiaga hizi pedal shifter, na wengine hawajui, wanajua ni urembo. Huu sio urembo my friend. Yes. Then ukichungulia hapa kwenye cluster utakutana na 260, lakini nimekwambia limit speed ya hii engine wameiweka 210 ndio limit. Then kuna geji ya temperature pia unatakiwa ujifunze kuitumia, lakini kuna geji ya mafuta iko pembeni hapo, lakini kuna geji ya RPM, revolution per minute. Then hapa chini kama kawaida, hii ni automatic, pedo ya breki, pedo ya mafuta, hii kwa ajili ya kufungulia bonnet. Hapa ni kwa ajili ya OBD scan, kama unataka kuscan kufanya diagnosis kwenye hii gari, kwa huwa tunachomeka hapa sisi mafundi. Hapa ndo sehemu ya kuchomeka. Kwa kama wewe ni fundi unanifuatilia, basi inabidi ujue hii kitu, usije ukaletewa gari alafu ukawa unatafuta sehemu ya kuchomeka. Then hapa ni sehemu ya kufungulia buti kama funguo itakuwa imeleta shida, japo pia hata kule kwenye buti kwenyewe kuna sehemu ya kufungulia. Then hata steering yenyewe namna ilivyokaa, spoke tatu, na ni moja kati ya design ambayo naipenda, lakini pia hii ni sport steering wheel. Kwa hiyo unaweza ukabahatisha ukapata gari ambayo ni full option inakuja na leather na nini kwa bei nzuri pia. Ni wewe ni mvumilivu kiasi gani kusubiri, kutafuta, kufuatilia kwa ukaribu sana. Yes. Alafu ukija upande huu then kuna screen. Screen yake ni ndogo, nafikiri ni inchi 5, 5.1 nafikiri. Screen yake ni ndogo na ina display sana information za gari pamoja na vitu vingine. Then kuna cup holder hapa, ziko mbili, mimi labda naweka hapa hapo, kuna ikeda. Alafu tukija hapa kuna radio hapa chini kuna radio, lakini pia hapa kuna control kwa ajili ya AC au air conditioning ya kwenye gari. Lakini pia ukimalizia hapa hapa juu, yes, hamna plastiki hapa, hizi zote ni sponge. Alafu amekuwekea trim hii aluminium, no, hii silver ni plastiki lakini silver kwa ajili ya mvuto. Alafu hapa juu pia kuna speaker. Mziki wa hizi gari za Ulaya nyingi hauhitaji kununua underseat subwoofer au wala kwenda kuweka Android nyingine. Ni mziki ambao mara nyingi unakuwa umejikamilisha, na kama utahitaji kubadilisha, basi hakikisha unapata Android kwa ajili ya gari husika, usije ukatengeneza mazingira ya kuleta shida. Kitu kingine hapa, ukija kwenye console hapa tunakutana na hii ni armrest kwa ajili ya watu wa mbele, lakini hapa kuna box ambayo ni storage ya kutosha, storage kubwa sana, lakini nafikiri sijajua ni kwa nini walishindwaje kuweka iwe ni cool box, walishindwaje? Yes, na ukija hapa katikati ni features muhimu sana kwa ajili ya gari yako. Kwanza, ufunguo hauhitaji kuchomeka sehemu yoyote, push to start, then gari inawaka. Injini yetu ambayo ni N20 B20 or 0. Features ambazo zinakuja nazo kwenye issue ukiwa barabarani sasa, cha kwanza inakuja na sport mode ambayo iko hapa. Kwa kuna wakati unaweza ukaamua kutembelea sport mode, na ukiminya sport mode itakuwa inakuonyesha kabisa hapa, inakwambia dynamic driving with sport oriented chassis. Kwa anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba sasa uko kwenye sport mode, maana yake unataka kukimbia. Kwa hiyo kila kitu engine management au power management kwenye hii gari imeshaanza ku monitor kila part ambayo inahusika kwenye wewe kuhakikisha unaendesha gari ni sport mode ikae kwenye huo mfumo. Kwa hiyo pia ndio maana shock up ni za umeme mara nyingi. Kwa shock up pia zitakuwa mara nyingi zitakuwa stiff, zitakuwa ngumu ili ziweze kumudu kwa ajili ya sport. Lakini pia ukija kwenye braking system, ABS system zote pia zitakuwa zimeshawekwa katika mazingira ya kuhakikisha zinakupa fursa ya wewe kukimbia. Lakini ukija kwenye engine management in general pamoja na gearbox nayo inakaa in a sport mode. Changing gear yake inakuwa inabadilika tofauti na normal. Lakini pia hata utupaji wa mafuta kwenye engine unakuwa tofauti. Uwezo wa fuel pump pressure ya mbele pia nayo inakuwa inatengeneza pressure zaidi, maana yake itakuwa inapeleka mafuta kwa pressure kubwa na injectors zinapeleka mafuta kwa pressure kubwa, kwa sababu uko kwenye sport unahitaji kukimbia. Kwa kile kitu inatakiwa kinakuwa delivered in time. Hiyo ndio kitu ambacho inakuofa pia hii gari. Lakini pia kama unahitaji kukimbia, mara nyingi utatumia Eco Pro. Eco Pro ndio inakufanya pia unatumia mafuta kidogo sana. Lakini kabla sijafika kwenye Eco Pro, kuna Sport, lakini pia kuna Sport Plus. Lakini Sport Plus kwenye hii gari haifanyi kazi. Kwa inayofanya kazi ni Sport. Nafikiri ukiwa na X-Drive 28i ambayo ina nguvu zaidi ndio itafanya kazi kwenye Sport Plus. Kwa hiyo achana na Sport Plus sasa. Twende kwenye Eco. Kwenye Eco, kabla hujafika kwenye Eco, kwanza kuna Comfort. Comfort ina yenyewe ina huhitaji kukimbia, inatembea kawaida lakini bado inakuwa na nguvu zaidi. Ila ukija kwenye Eco Pro, Eco Pro ndo sehemu kwa ajili ya kuhakikisha inatumia mafuta kidogo sana. Kwa hiyo inakwambia kabisa ukiweka tu kwenye Eco, ukiweka kwenye Eco Pro inakwambia optimized consumption driving with Eco Pro. Umeona? Kwa hiyo hapa ndipo mahali ambapo unatumia mafuta kidogo kwa Eco Pro, na shauri utumie ukiwa mjini. Ukiwa mjini tumia Eco Pro, unaweza uka save sana mafuta. Lakini kitu kingine ambacho utakipata pia kwenye baadhi ya features ni ukiwa kwenye foleni unaweza ukatumia auto hold. Lakini ukiachana na auto hold utakutana na electronic parking brake. Una hii button unainyanyua tu juu, unasikia parking brake ikiwa ina engage, lakini ukibonyeza chini parking brake ina disengage. Kwa hiyo ni electronic, unahitaji kukanyaga, unahitaji kuvuta. Ni gari za kisasa. Lakini kuna ile descent control kama unataka ukiwa unashuka kwenye mteremko, lakini mteremko ambao wewe mwenyewe unashindwa namna ya kumanuva. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii descent control ambayo ni kwa lugha nyingine tunasema ni limit control, speed limit control ya offroad au adaptive cruise control ya offroad. Kwa hiyo ukiminya gari yenyewe inashuka pasipo wewe kuhangaika na chochote, wewe ni kunyosha tu steering. Lakini ukija kwenye gari za kisasa hadi steering wewe unahitaji kuigusa. Lakini ukija kwenye iDrive ya BMW iko hapa pembeni, ambayo hii inakusaidia kwenye kuna navigate hapa kwenye hii Android, kwenye hii screen ambayo ina information. Kwa una navigate hapo, unaangalia BMW service information, unaenda kwenye manual, kwenye radio iko hapa. Kwa hiyo utakuwa unachagua unataka kuangalia, uende kwenye kipengele cha radio, unataka kwenda kwenye media, Unataka kwenda kwenye navigation kama ipo, unataka kwenda kwenye simu, unataka kupiga simu, kupokea simu, pia iDrive inafanya kazi yake, iko hapa pembeni. Then tuachane na huko tena, feature moja muhimu sana ambayo it's just a cool feature, hata kama hatuzitumii mara nyingi, ni hapa wamekuwekea roof. Roof ambayo inaenda mpaka nyuma, kwa hadi watu wa nyuma pia wanapata mwanga wa kutosha, lakini pia wakitaka kupata upepo watapata na upepo wa kutosha. Sawa, this is very great. Roof iko hapo. So hizi ndio vitu vidogo ambavyo utavikuta hapa ndani kwenye hii BMW X3 F25 ya 2013. Shout out. Sasa hebu tuendeshe gari kidogo tuone na tuzungumze vitu vichache tukiwa kwenye gari. Welcome. So kama kawaida mimi hapa ni reset memory. Ni namba ngapi? Namba mbili. Namba mbili hii hapa. Kwa nashikilia namba mbili yangu mpaka hapo. Nataka nionekane vizuri na cameraman, ndio maana nimeweka namba mbili hapo. Then baada ya hapo, yes, twende kazini. Mwanga upo. So gari ya Ulaya bwana ni gari ya Ulaya, asikwambie mtu. Gari ya Ulaya ni gari ya Ulaya. Ngoja tufungue hiyo ya sunroof kwa ajili ya kupata mwanga zaidi. Kwa wale ambao wanamiliki Toyota, tukilinganisha na gari za Ulaya kama BMW, tuseme tu kweli, nafikiri kila mtu alikuwa anatamani amiliki gari ya Ulaya. Sema tu pesa. Pesa bwana, ni pesa, tusidanganyane. Pesa ndiyo changamoto, kwa sababu uzuri wa gari za Ulaya huwezi kupata Japan. Taka Japan basi utaupata kwenye gari zile kubwa kubwa ambazo zinauzwa gharama sana, mpaka uwe na milioni 150 huko, 140 huko, ndio utapata gari nzuri ambayo unaweza ukaenjoy kwa Japan, hasa Toyota. Tunazungumzia Prado J150, Land Cruiser, lakini hizi gari ndogo ndogo nyingi za kawaida sana. Lakini ukija Ulaya, wao wanaga jambo dogo yani. Kigari kinaweza kuwa kidogo lakini driving experience yake, yani uzuri wake ukiwa barabarani una enjoy. So tunaendelea na BMW X3. So tulikuwa tumetoka kwenye engine hapo mbele, tulikuwa tunazungumzia engine na gearbox, na hii sio engine pekee ambayo inakuja hapa. Tumezungumza kuhusu N20. 2011 pia ilikuwa imeingia, walikuwa wameingiza inline 6 silinda 6 ambayo ni N52, moja kati ya engine ambayo nafikiri tunaifahamu CC F3. Inakuja na CC 2500 na F3, lakini kwenye hii waliweka CC F3 ambayo hii haikukaa sana. Ilikuwa inakuja na hii ni natural aspirated, ilikuwa haiji na turbo, lakini pia ilikuwa inakuja na horsepower 240, ilikuwa inakuja na torque 300, N42, N52 inline 6, na ilikuwa inatoka 0 to 100 ilikuwa inatumia sekunde 6.5, 0 to 100, japo top speed ilikuwa 230. Kwa elfu mbili ilikaa tu, nafikiri ilikaa mwaka mmoja, 2011, 2012 wakaachana nayo. 2012 walichokifanya BMW wakaamua kuchukua N20 ambayo tuko nayo hapa, wakaifanyia tuning zaidi, wakaiongezea uwezo zaidi, Na kwenye N52 modo yake ilikuwa inaitwa X-Drive 28i. So wakaamua kuleta N20 wakaituni zaidi 2011, 2012 mpaka 2017 ili ije kuibadili N52 inline 6. Kwa wakaweka sasa silinda 4 tena, wakaachana na hiyo inline 6 N52. Hii kuituni kwake walijitahidi sana, sio mchezo. Na modo hii utakuta imeandikwa X Drive 28i, mara nyingi inakuwa ni N20 silinda 4, lakini yenye nguvu zaidi. Hii nimekuambia ina horsepower 181, lakini ukikuta N20 ambayo ni X Drive 28i yenyewe inakuja na horsepower 242. Zimeongezeka horsepower 2 kutoka kwenye inline 6. Yaani manake injini ndogo lakini imeizidi injini kubwa. Kitu kinachoifanya izidi injini kubwa N52 ni kwa sababu ya turbo. Kwenye N20 wameweka turbo. Hicho ni kitu kikubwa. Lakini pia kitu kingine kwenye torque, kwenye N52 ambayo waliachana nayo 2012, imekaa mwaka mmoja, ilikuwa na torque 300, lakini hii N20 walivyoifanyia tuning zaidi, wakaiongezea power zaidi, ikawa ina deliver power torque 350 ambayo zimeongezeka torque 50 kutoka kwenye N52 inline 6. Kwa hiyo saizi mabadiliko ni makubwa na teknolojia imekuwa sana. Injini ndogo ina deliver mambo makubwa, ina deliver nguvu kubwa kuliko hata injini kubwa yenyewe. Ndio unachokipata. Kwa hiyo utakutana pia na hiyo model. Na actual, kwa mfano aliyenunua hii gari kama angekutana na mimi alikuwa anataka kununua silinda 4, ningemshauri anunue hiyo model. Asichukue X Drive 20i bali achukue 28i, 28i ambayo ina nguvu zaidi na pia bado fuel consumption ni nzuri, hujapata kuona, kwa sababu X Drive 28i au 28i au 28i imepewa kama mild hybrid, kiasi ya kwamba inatumia mafuta kidogo sana, na hata kama mafuta yanakuwa yamekaribia kuisha bado unaweza ukatembea distance kubwa zaidi bila gari kuzima mpaka ukafika kwenye petrol station. Kwa hiyo ndo modo ambao mimi ninaweza nikashauri kama mtu anataka kununua. Kwa N20 chukua hiyo, achana na hii nilionayo. I'm very sorry kama mtu unayo basi ishi nayo, lakini kwa mtu ambaye bado hujanunua na unataka kununua silinda 4, basi achana na hii, chukua X-Drive 28i, hiyo ndio itakufaa. Lakini kwa mtu ambaye umeshanunua basi ishi nayo vizuri tu, ishi nayo vizuri. Then kutoka kwenye tuning ya N20 haikutosha, kwenye wakataka walete tena injini nyingine ambayo itakuwa na nguvu zaidi. Then wakaleta X-Drive model ambayo ni X-Drive 35i. Hapa ninazungumzia injini za petroli. Hii X-Drive 35i inakuja na injini ya N55 ambayo ni injini na turbo, tunaifahamu pia, na ni injini ambayo ina nguvu sana. Ina horsepower 302 kutoka kwenye N20 ambayo inakupa horsepower 242, hii ina 302. Kwa kama horsepower 101 hivi zimeongezeka, ni nyingi sana kwenye N55. Alafu pia ukija kwenye torque inakupa torque 400 Newton meter of torque. Kwa 400 pia ni torque sio ya kitoto, ni torque ya kutosha ambayo itakuguarantee performance ya kueleweka kama utakuwa safari ndefu na ni mtu ambaye unapenda kukimbia kuliko kawaida. Kwa hiyo ndo N55 ambayo pia definitely mafuta inakula. So ambayo N55 kwa mtu ambaye hauna shida ya mafuta, ulaji wa mafuta, kwa sababu hiyo sasa kidogo inakula mafuta, itakuwa inakupa 10 kilomita per lita.
Ukienda sana 11 kilomita per lita, ila performance ni ya kueleweka. Torque 400 sio mchezo, yaani unapanda kilima kama tambarare. X-Drive 28i nayo unapanda kilima kama una nani, kama uko kwenye tambarare, si mbaya sana. So hizo ndo engine ambazo utazipata, na hizi zote engine zinakuja na gearbox ya hiyo ya ZF ambayo ni gear 8 au manual gear 6, ambayo almost tunanunua automatic ambayo ni gear 8 ZF 8 HP ndio ina izibeba. And tusizungumzi sana kuhusu diesel, lakini kama utataka diesel pia kuna 20D, kuna X-Drive 20D, lakini pia kuna X-Drive, kuna yeah, no, kuna S-Drive 20D. Maana diesel petroli tunayo inayovuta matairi mawili, lakini ambayo ni rear wheel drive. Lakini kwenye diesel pia tunayo ambayo inavuta matairi mawili ambayo pia ni rear wheel drive kwenye diesel. Yes. So kama unataka kununua diesel pia kama kawaida diesel zina ulaji mzuri sana wa mafuta. Kwa it's better chukua tu inline 6. Chukua N57. Powerful engine, silinda 6. Inakupa ulaji mzuri wa mafuta hajawahi kutokea. Sawa? Ambayo ni inaitwa D35, N57, D35i ambayo ni X drive. Ni X drive. So hiyo ndo diesel. Kwenye diesel sitaki sana kuzungumza. Lakini kama ukishindwa N55, ukishindwa N55, ukishindwa N57 ya diesel, basi chukua tu hata N47, si mbaya, nayo itakufaa vizuri. Hii ni SUV. BMW wanaita, wamebadilisha wenyewe, hawaiti SUV kutoka kwenye gari zao X line zote, X5, X1, X3 nilionayo wanaita Sport Activity Vehicle. Hapa nilipo actually nipo off road yani, japo ni off road ya mjini, barabara za mtaani, ila you feel comfortable kama unaendesha off road. Haikuchoshi sana, kwa sababu kuna gari ukiwa unaendesha kwenye barabara mbovu kama hizi inakugonga gonga, utafikiri kuna mtu anakupiga na vyuma. Yaani ukimaliza, yani ukitoka nje ukiingia kwenye lami, yani mgongo wote unauma, yani mwili mzima unauma. Lakini gari iko vizuri, iko comfortable ukiwa off road, lakini pia iko juu, ambayo nafikiri nikilinganisha na Audi Q5 hii inaweza ikawa iko juu zaidi kidogo kwenye vipimo if you drive this in off road. Kwa wanaita BMW wao wanaita sport activity vehicle, wakimaanisha kwamba ina perform zaidi, yani inakupa zaidi ya kile ambacho ulikuwa unategemea upate kwenye SUV yoyote ya kawaida. Na ni kweli wamejitahidi sana kuitengeneza kiasi cha kwamba ukiwa off road ndo kama hivi, inaenda vizuri, ipo comfortable. Kwa nimeshamaliza off road, lakini approach angle na departure angle ni kubwa, kwa hiyo haugusi, ukiingia kwenye shimo haugusi ovyo. Mabampa kwa mabampa yanakuwa salama muda mwingi, kuangui ovyo na vitu kama hivyo.
This is very great. This is very great. So kuita sport activity vehicle, sometimes nafikiri wana haki, wana haki kwa sababu X Drive ni gari ambayo, X3 ni gari ambayo ina perform vizuri sana, perform vizuri sana. Then imezima start and stop hiyo, yani sehemu yote inazima. Yani mimi ndio hicho kitu huwa sipendi kutumia start and stop technology. So muda mwingine, maana mimi mara nyingi nikiwa naendesha huwa na disable. Hii gari ina modi kama tatu. Ina modi kama tatu. Ina Eco Pro, ina Comfort, ina Sport. Eco Pro kwa ajili ya kusave mafuta. Kwa kama unatembelea mjini, weka kwenye Eco Pro. Hii hapo. Angalia hapo. Inakuandikia kabisa Eco Pro. Optimized Consumption Driving. Kwa with Eco Pro, ukiwa unatembelea with Eco Pro inakusaidia zaidi. Lakini kama haitoshi, ukiwa kwenye Eco Pro hapo, Eco Pro inakwambia pia Efficiency Dynamics, ambayo Efficiency Dynamics ni system ambayo BMW wanaitumia kwa ajili ya kumanage magari yao, haswa kwenye issue ya engine na gearbox. Kwamba gari iwe na uwezo wa Efficiency Dynamics, maana gari inakuwa na uwezo mkubwa, inafanya vizuri barabarani, yani performance inakuwa kubwa, lakini wakati huo huo ina save mafuta. Kwa hiyo inafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Sasa natamani niweke sport. Hapa nimeweka kwenye comfort. Mafuta na hayatoshi. Kwa ukiweka kwenye sport gari inakuwa speed. Japo ndio hivyo, niko mjini, siwezi hata kukimbia. Kwa hiyo inabidi hapo. Ukiweka kwenye sport gari inakuwa inakimbia zaidi. So if you buy the car, if you buy BMW S na unachukua injini hii N20, iwe ni X Drive 28i, iwe ni S Drive 20i, au iwe ni injini ipi nyingine, au iwe ni X Drive 20i. Changamoto ya N20 kubwa sana ni timing chain kurefuka, guiding au zile timing chain guide zinaanza kupiga kelele, lakini pia kitu kingine damper huwa mara nyingi zile plastiki ambazo ndizo zina guide chain mara nyingi huwa zinaanza kupasuka, kwa utakuta zile plastiki chenga chenga zinaanza kutuama chini kwenye sample, kwa pia performance ya engine inaanza kupungua. Na kama timing chain pia ikirefuka utasikia mlio timing chain inapokuwa inapita kwenye zile guiding, utasikia mlio wa plastiki sana ukiwasha tu engine, ukiwasha gari yako I mean, utasikia mlio wa plastiki. Kwa ujue hapo tayari kuna hiyo challenge. Ngoja nirudishe kwenye eco.
Eco Pro. Kwa hiyo ndio challenge kubwa kwenye N20. Lakini gearbox, there is no any challenge kwenye gearbox. Otherwise ufanye mistake kwenye service, na ambayo wengi inawagharimu sana. Wengi wanafanyaga mistake kwenye service. Hizi ni gari ambazo zinahitaji umakini kupita maelezo. Kwa hakikisha service unakuwa makini. Fanya service ya gearbox, fanya service ya engine kwa wakati, lakini pia hakikisha unatumia vimiminika ambavyo ni genuine, na kwa sababu hii ni gari ya bei, basi jitahidi pia sio tu genuine, lakini zile vimiminika ambavyo vile ni top, vile vi top vimiminika ambavyo viko at the top. Lakini pia hata spare parts ambazo unakuwa unazitumia, jitahidi kutumia pia spare parts ambazo ni genuine. Pia itakusaidia sana kulinda injini yako na kulinda gearbox yako na kufanya chombo kidumu muda mrefu. Hizi injini au gari za Ulaya sio mbovu, wabovu ni wale wanaozitumia. Yani hizi ni injini ambazo hazihitaji, hizi ni gari ambazo hazihitaji mambo mengi. Ni gari ambazo zinahitaji wewe umenyooka. Kwa hiyo kuna watu wanamiliki hizi gari lakini wanapataga sana changamoto, na wengine huwa muda mwingine hadi wanasema gari zinawafilisi. If you need to buy a BMW, have a plan. Sawa, save pesa. Ukishajua unamiliki BMW, chochote kinaweza ikatokea muda wowote ule. Kwa jitahidi, hakikisha una mfuko special kwa ajili ya gari yako. Yaani uwepo tu una save. Kama ni kwa mwezi uweka 20,000 sawa. Kama utaweka 50,000 kwa mwezi weka. Kama utaweka 60,000 kwa mwezi weka. Hiyo ni special kwa ajili ya gari yako. Ikitokea chochote inakuwa ni rahisi sana kukishughulikia, lakini pia unabaki stable financial. Lakini kama unakuwa huna uwezo, huweki pesa kwa ajili ya services za kawaida, pia hata kwa kujiandaa kwa chochote kikitokea, kwa sababu hizi gari za Ulaya bwana, muda wote unaweza kaambiwa control imeshazingua, muda wote tu unaambiwa kitu fulani hakiko sawa, inabidi ubadilishe, unaambiwa labda milioni 1, unaambiwa labda 500,000, labda 700,000. Kwa hiyo sometimes ukiwa na hela inakusaidia, lakini sio kwamba matatizo yanatokea muda wote, hapana. Kuna watu wanamiliki gari za Ulaya na wanadumu nazo muda mrefu, hajatoa pesa yoyote mfukoni. Kwa haimaanishi kwamba hizi ni gari ambazo zina shida au ni gari ambazo zinasumbua, hapana, sio kweli. Sisi ndio wenye shida mara nyingi. Na ushauri mwingine wa bure ni kwamba jitahidi sana pia kupata ushauri kwa wataalamu kama sisi, yeah, na wengine, tukushauri injini gani itakufaa, yenye gearbox ipi, modo ipi, ya mwaka gani. Kuna vitu kama hivyo vingi muhimu kufuatana na budget yako, kufuatana na financial status yako, kufuatana na mshahara unaopata. Kwa sababu muda mwingine mtu unaweza kukuta unapata mshahara kidogo, alafu unataka kununia makuu, eti tu kisa una hela ya kununulia gari. Kununua gari ni kazi rahisi kuliko kulimiliki. Kulimiliki ndo kimbembe. Kwa hiyo usije ukajidanganya eti kisa una milioni 40 ya kununulia gari ukanunua gari unayotaka, alafu mwisho wa siku kuishi nayo inakuwa shida. Kwa what's matter kwenye gari za Ulaya, kinachomata zaidi sio hela uliokusanya kwa ajili ya kununulia gari au sio mshindo uliopiga kwa ajili ya kununulia gari. Kinachomata kwenye gari za Ulaya ni status yako ya kiuchumi ya kila siku, ya mwezi, ya mwaka mzima ikoje. Kama ni mtu ambaye unapata pesa kwa msimu, lazima uwe makini sana na uwe na plani kabisa ya kujua ni namna gani utalihandle gari yako. Otherwise inakuwa ni ngumu, my friend. Then kitu kingine, na vitu vingi vya kuzungumza. Kitu kingine, N20 pamoja na N55 ambazo zote zinakuja na turbo, lazima uhakikishe unakuwa makini sana kwenye turbo. Turbo sifa kubwa, inahitaji oili ambayo ni genuine, lakini oili ambayo ina spec inayotakiwa kwenye engine husika. Kwa zingatia oili. Kitu cha pili, service kwa wakati. Fanya service kwa wakati, usipitishe kilometers. Alafu kitu cha tatu, kumbuka kubadilisha air cleaner kila unapofanya service. Usipulize air cleaner kwenye wale wenzangu ambao wanapenda sana kupuliza air cleaner. Sasa unapulizaje gari ya Ulaya? Unapulizaje? Hii ni Toyota. Kwenye wa ST wapulize, wa Vitz wapulize. Hadi na wewe unataka kupuliza, my friend. Service. Turbo inaogopa sana vumbi. Ukitaka kuzingua kwenye turbo, leta vumbi. Turbo inakufa mara moja. Kwa hakikisha kila unapofanya service, kama ni kilomita 5,000, kilomita 7,000, basi badilisha na air cleaner. Na ukibadilisha na air cleaner, badilisha na air filter ili upate hewa safi unapotumia AC, namaanisha AC filter, ili upate hewa safi unapotumia AC. Wewe unakuta mtu mwingine ukisafiri safari ndefu unaumwa mafua, alafu unasingizia labda safari, uchovu na nini. No, sio uchovu. AC filter ni chafu kiasi ya kwamba unavuta vumbi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu hivyo, ni vitu vya kawaida, lakini AC haina uhusiano na kwenye engine. And kitu kingine ambacho ni muhimu pia kukifahamu, start and stop technology inahitaji betri ambayo ni ya uhakika. Kwa ukiona start and stop technology imeacha kufanya kazi ghafla, kitu cha kwanza cha kucheki ni betri. Sasa kuna watu mtu anakuletea gari haifanyi kazi start and stop technology, halafu shida, yes, unaweza kaa kuna shida zingine nyingi, sikatai, lakini unaweza kukuta shida ni betri, alafu unamwambia betri ndio imeleta hii shida, ndio maana start and stop technology haifanyi kazi. Anasema mbona gari inawaka? My friend, hizi gari za kisasa sasa hizi, kwa hiyo zina demand power sana. Start and stop technology maana yake inategemea betri ya asilimia 100 ili gari ikizima, ukiachia breki iwake, betri lazima iwe vizuri. Sasa betri isipokuwa vizuri, huu mfumo unashindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Na ikishindwa kufanya kazi inavyotakiwa, inakuwa disabled yenyewe automatically kwenye system. Hii isiendelee kutumia umeme. Kwa hakikisha unapata betri nzuri na itakusaidia sana. Bodaboda anapita kushoto kwangu. Yaani ukiwa unaendesha magari, ukiwa unaendesha gari barabarani, unaendesha ya kwako, unaendesha iliyo mbele yako, unaendesha kushoto, unaendesha kulia, unaendesha karibu vyombo vitano yani kwa wakati huo mmoja. Kwa hiyo nazungumzia hiyo start and stop. Yes, itakusaidia kama utahakikisha unapata betri ambayo ni nzuri, betri kubwa ambazo hizi nyingi tunazotumia kwenye magari ya Ulaya ni dini, sio eni. Sawa? Ni special kwa ajili ya gari za Ulaya, ni dini. Na haswa kwa mfano X3 hii nafikiri inafunga dini 70. Dini 70 au 75 inaweza ikapiga vizuri kabisa hapa. Ukiongeza labda accessories zingine na nini, unaweza ukapiga dini 80, ili usilete shida kwenye betri. That is all about this. But guys, hizi ni gari ambazo ukiamua ku overtake, una overtake na gari inafanyaje? Na gari inaondoka. Lakini pia yani kufika speed, kwa sababu nilikwambia kutoka 0 mpaka 100 kilomita kwa lisaa inatumia sekunde 8.5. Maana yake inachanganya haraka. Kwa ukiwa unasafiri, maana yake ukipiga tu, ukikanyaga tu mafuta ni gari imeondoka, iko kule. Lakini vipi ukichukua N55 yenye turbo yenyewe inatumia horsepower 302, torque 400, inatumia sekunde 5.9 kutoka 0 mpaka 100.
Kwa hiyo ukiwa na hiyo N55, ukiwa safari ndefu na barabara inakuwa ni ya kufunguka, gari inaenda vizuri sana. Na zote zina gearbox moja, gearbox. Kwa hiyo kumiliki gari za Ulaya bwana ni hera, sio upendo. Yaani gari za Ulaya ni nzuri automatically, na nina uhakika yaani ukimiliki gari ya Ulaya hutahama, labda uchumi ukuhamishe, labda ufilisike, labda ufukuzwe kazi, hatuombei. Lakini bro, when you start enjoying the European brands, kuhama itakuwa ni ngumu sana, kuhama itakuwa ni ngumu sana. Kazi kweli kweli. Tununue magari. Ukinipa Mercedes Benz GLC, ukanipa Audi Q5, zote za kuanzia 2011, Audi Q5, Mercedes Benz GLC, alafu ukaja kunipa na hii BMW X3 F25, zote kuanzia 2011. Nitaanza na ipi? Nitaanza na Mercedes Benz GLC. Ya pili nitaiweka Audi Q5, ya tatu itakuwa BMW X3, hata kama ndo ninayoiendesha hapa. Nina sababu tofauti tofauti, lakini let's wind up. Kuanzia milioni 30 mpaka milioni 45 unaipata BMW X3, X3. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ.